Ikatokea leo nikakuuliza nini tafsiri ya maajabu? Inawezekana ukashindwa kunifahamisha, lakini mimi kwa ufahamu wangu naweza nikasema maajabu ni kile kitu chochote ambacho mimi sijaikiona na nilikuwa nadhani hakiwezi kikafanyika. Kama kikifanyika nikakiona, hayo ndiyo maajabu. Lakini kuna mambo mengi sana duniani ambapo wewe na mimi tunaona ni ya kitofauti sana, ndo sababu tukasema ni maajabu. Sawa, katika mambo hayo ya ajabu, leo ninakuletea nadharia mbalimbali kuhusu Bermuda Triangle. Inawezekana ushawahi kulisikia neno hili lakini haujawahi kupata historia kiundani zaidi kuhusiana na eneo hili. Eneo hili ni eneo la pembe tatu ambapo kuna maajabu kem kem sehemu hiyo. Inasadikika hata ndege ikipita juu inadondoka, ikipita meli inazama, wakipita watu wanavutwa katika eneo hilo. Likaitwa eneo la Bermuda Triangle, eneo la kishetani, eneo la ajabu. Bermuda Triangle ni eneo katika uso wa dunia ambalo linahusishwa na masuala mbalimbali ya nguvu za maajabu. Ni eneo ambalo maelfu ya watu wamepoteza maisha. Ndege na meli nyingi sana zimezama katika eneo hilo pasipo kujulikana zinaelekea wapi. Wanasayansi wengi wamepoteza pesa zao pasipo kutoa majibu kuhusu maajabu ya eneo hilo, na kila aliyeenda hajafanikiwa kutoka. Na inasemekana zaidi ya ndege na meli 1000 zimepotea. Just imagine, Bermuda Triangle ama kweli limekula watu. Bermuda Triangle inapatikana pwani ya kusini mashariki ya Marekani na iko katika bahari ya Atlantic. Kona zake huunda pembe tatu ambazo ni Miami huko Marekani, San Juan nchini Puerto Rico na Bermuda katika visiwa kaskazini mwa kisiwa cha Atlantic. Inasadikika ni matokeo ya ajali ama mgongano kati ya kimondo na dunia. Inasemekana kuwa Bermuda Triangle ilitokea baada ya dunia kugongana na kimondo huko angani. Ilikuwa ni miaka 11,000 iliyopita. Mgongano huo ulitokea katika eneo la bahari la dunia na kusababisha bahari kuzama kwa futi 10,000 chini ya usawa wa bahari, ambapo kimondo hicho kiliacha mionzi ambayo husababisha ndege kupoteza uelekeo inapofika katika eneo hilo, pia na meli kuzama, pamoja na binadamu yoyote atakayekatisha eneo hilo anaweza kupoteza maisha. Sawa, limekuwa ni eneo la maajabu sana. Kumekuwa na nadharia mbalimbali kuhusiana na viumbe wa kigeni ambao wanaishi katika sayari nyingine kuweza kuwepo hapo. Viumbe hao ni aliens. Siku moja nitakuletea historia ya aliens, uwafahamu viumbe hawa. Inawezekana picha yao ushaikutana nayo, hata kwenye WhatsApp emoji ipo. Wana historia nzuri sana hawa viumbe. Inasemekana kuwa viumbe waishio angani huwa vinakaa katika eneo hilo la Bermuda Triangle, na hiyo ni kama meka yao. Viumbe hawa wana teknolojia ambayo hukinzana sana teknolojia yetu duniani, ndo sababu kamwe hawawezi wakaishi katika makazi ya binadamu. Kwa hiyo basi, ndege, meli pamoja na binadamu wanapopita hapo huvutwa na kani ya mvutano ambayo ni kubwa sana kwa wale viumbe waishio katika eneo hilo la Bermuda Triangle. Wao ndio kani ambayo wanapenda kuishi katika kani hizo. Lakini pia inasemekana serikali huwa zinajaribisha silaha zao ambazo zinakuwa zimetengenezwa. Lakini pia inasemekana kwamba serikali ikishirikiana na viumbe hao kutoka sayari nyingine ama aliens, ambapo na teknolojia hiyo ni kubwa sana kiasi cha kukinzana na teknolojia yoyote ile ya duniani, hatimaye husababisha madhara na meli nyingi sana ambazo zinapita katika maeneo hayo kuweza kuzama. Lakini pia inasemekana katika eneo hilo kulikuwa na mji wa kale chini ya maji katika bahari ya Atlantic ulioitwa Atlantis. Mji huo ulikuwa umejengeka kwa barafu ambazo zilikuwa kama kioo, ambazo pia zilikuwa ni chanzo cha nishati kwa kipindi hicho, na ambapo mji huo ulishasaulika muda mrefu sana. Kwa hiyo basi, Bermuda Triangle iko kwenye huo mji uliozikwa kitambo sana, ambapo kuna kani kubwa ambayo huharibu meli pamoja na ndege ambazo zinapita katika maeneo hayo. Licha ya tafiti mbalimbali kuhusiana na eneo hilo la Bermuda Triangle, eneo la kishetani, eneo la maajabu sana. Inasemekana Bermuda Triangle ni eneo kwa ajili ya maharamia kufanya kazi zao. Inasemekana maharamia hao ni wale wanaojulikana kwa bendera nyeusi zenye picha yenye fuvu, lakini dhana hii imeshindwa kuelezea ni kwa nini ndege na meli huwa zinapotea zinapofika katika eneo hilo, ambapo iliweza kupelekea wachunguzi wa mambo kuweza kuhusisha na utekaji nyara wa meli baharini ambao hufanywa na maharamia hao. Lakini pia inasemekana volkano pamoja na gesi ya methane Inayopatikana eneo la Bermuda Triangle hupunguza mgandamizo wa maji katika eneo hilo na kufanya meli kuweza kupoteza uwezo wa kuelea na hatimaye kuweza kuzama. Eneo hilo limekuwa likitoa gesi hiyo ya methane tangu miaka 15,000 iliyoweza kupita. Lakini pia maajabu mengine ya eneo hili, kuna ukungu wenye hali ya kielektroniki pamoja na usumaku. Ni ukungu wenye nguvu kubwa sana yenye uwezo wa kuzalisha umeme, ambapo husababisha dira kupoteza uelekeo na kuwachanganya marubani pamoja na manahodha, na hatimaye ndege pamoja na meli hizo huweza kupotelea katika eneo hilo linalofahamika kama Bermuda. Mawimbi na hali ya hewa pia yanabadilika kwa kiasi kikubwa sana, ambapo katika eneo la bahari ya Atlantic, hasa upande wa Caribbean, hukumbwa na kimbunga kikali sana pamoja na mawingu mazito. Bermuda ni eneo ambalo limepakana sana na Caribbean na hukabiliwa na upepo na wingu zito la mara kwa mara, na hivyo husababisha mushkeli kwa ndege, meli pamoja na binadamu. Watu wengi sana wamepoteza maisha pindi wanapojaribu kupita katika eneo hilo, na hilo ndilo eneo la kishetani linalofahamika kama Bermuda Triangle. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. We love you. Bye bye.